Alikuwa mgonjwa Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dadake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu, akamfuta miguuni kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, "Bwana, yeye mpendaye ni mgonjwa." Naye Yesu aliposikia alisema, "Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo." Naye Yesu alimpenda Martha na dadake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa, bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada hayo akawaambia wanafunzi wake, "Twendeni Judea tena." Wale wanafunzi wakamwambia, oh, sawa, hiyo tumeenda sana. Turuke twende mstari ya 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungekuwepo hapa, ndugu yangu angefariki." Mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akamwambia, "Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi." Mstari wa 26. Naye kila asiye na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mstari wa 27. Akamwambia, "Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Utaenda mstari wa 38. Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoleeni jiwe, liondoeni jiwe." Martha dada yake yule aliyofariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4." Yesu akamwambia, "Mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?" Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya Mkutano huu wanaohudhuria. Nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulionituma. Naye akiisha kusema haya, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyokufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, "Mfungueni mkamwache aende zake." Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ambayo tunajua vizuri ya huyu Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia kuna Lazaro aina mbili. Kuna huyu ndugu dada, huyu ndugu wake Mariamu na Martha. Kuna yule alikuwa anaenda kwa tajiri kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongelelea juu ya huyu alikuwa ndugu yake Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi kama kawaida inafika mahali tunakosa tumaini kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo yameenda vibaya. Ni kawaida kwa kuwa ni mwanadamu. Lakini sasa tukisoma hii hadithi ya Lazaro kufufuka kwake, tunaona ukimwamini Mungu mambo tofauti na mambo usiamini na mambo ambayo sio ya kawaida yanafanyika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana kipimo cha kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nini? Hana kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Lazaro, turudi tena kwa ile, kuna mahali nilikuwa nimeweka alama katika mstari wa 44. Twende katika mstari wa 44. Alikuwa amefungwa sana. Yaani mtu ameshakufa tayari, mambo yake yalikuwa yamesahaulika kabisa. Hata siku hizi mtu akiwa amekufa mambo yake huwa yamesahaulika kabisa. Lakini tukiangalia Yesu akawaambia wanafunzi, mimi ndio ufufuo, mimi ndio njia, mimi ndio uzima na mimi ndio ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu dada zake walikuwa wamejua mambo ya ndugu yake yameisha. Lakini walipomwalika Yesu katika boma lao, uzima ulipatikana wa ndugu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama Wakristo tumemkaribisha Mungu katika boma zetu, katika maisha yetu. Si kweli tumemkaribisha? Tumemkaribisha tukakiri, tukafuata njia zote za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ambao inatufanya tuwe tumefungwa sanda, tumekufa, tumezungukwa. Yesu tumemwalika, lakini sasa sisi bado ni wavu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefungwa sanda. Sanda kwa wale ambao hawajui Kiswahili, ndugu zetu Waislamu ndio wanafunga. Ukishakufa uweke kwa jeneza, uvalishi nguo. Unafungwa vitambaa kutoka mguuni hivi mpaka kwa kichwa. Wanakuhifadhi ukiwa umefungwa. Hizo ndio zinaitwa sanda. Kwa wale ambao hawajui sanda ni nini, wanaweza jiuliza sanda ni nini? Ni nguo ile ilikuwa inafungwa maiti kutoka miguuni, walikuwa wanafungwa kutoka miguuni mpaka kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama Wakristo kuna mambo yanatufanya tuwe tumefungwa. Yesu tayari tumemwalika katika nafsi zetu. Tumemuita kama Mwokozi, lakini tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kutufungua, lakini sasa ameshatuita, Lazaro njoo, Mwanza njoo, Amadi njoo, Mosilu njoo. Ametuita na tumeshaenda. Je, tumefunguliwa ile sanda? Tumefunguliwa. Bado tuko katika kufungwa na sanda. Tumeitwa. Yesu tayari amekuja kutupa uzima. Kama vile amekuja katika hiyo familia kuwapa uzima ndugu yao, lakini bado alikuwa amefungwa. Sisi kama Kristo kuna mambo yanatufanya tuwe tumefungwa ile sanda. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye amefungwa hawezi tembea.
Sasa ukiwa umefungwa utatembea? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani kama yapi ambayo yanatufanya tufungwe? Wivu. So moja ni wivu. Kuna vitu vile ndogo ambavyo tunaona asiwezi kufunga, lakini kama wivu. Wivu inatufanya tuwe tumefungwa. Hatuwezi songa, hatuwezi toka, hatuwezi enda hatua, kwa sababu Ukristo ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu is life. Leo, kesho, kesho kutwa unatembea ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujafunguliwa unatembea mwendo wa mtu ambaye amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wataka kutembea kwa mwendo ambao wa mtu amekombolewa? Umefunguliwa. Inabidi ujiangalie mwenyewe, uone ni sanda aina gani ambayo imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sanda itakufanya usiende hatua ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana wivu na ni wapendwa. Kuna watu wana wivu ni wandugu, ni wadada, na wako kanisani, tunaenda mbinguni. Je, utafika mbinguni umefungwa sanda? Utatoka kaburini? Umeitwa ndio, lakini je, utatoka kaburini na ukiwa umefungwa? Mtu amefungwa atatembea? Uko hai lakini uko umefungwa. Kuna watu wanakuwa na fitina na ni wapendwa, wako kanisani, wako katikati yetu tu, wako na fitina. Hiyo ni sanda ina fitina ambayo imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naona kidogo tu imekufunga. Yesu tayari ameshakuita uwe na uhai, upate uzima. Na sasa ameitika, ndio niko hapa. Leo umeokoka lakini umefungwa. Vile Lazaro alifungwa, lakini hakutoka mpaka afunguliwe sanda. Kuna mambo kama ulevi. Kuna wapendwa bado wale wanalewa na ni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako kanisani, wako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaitwa, umeshapewa uzima ule Lazaro alikuwa nao. Lazaro tayari alikuwa amelegeshewa uzima wake, lakini alikuwa amefungwa. Kama vile sisi tumeitwa lakini hatujafunguliwa bado, sisi ni walevi, tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Je, tutaenda hatua nyingine? Je, tutaenda hatua nyingine? Hatuwezi songa sasa, tumefungwa. Hatuna ile, hatuwezi enda hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye amefungwa hawezi tembea. Yesu amekuita, amekuita. Mwanza, nimeitika. Nimefufuka, nimeokoka. Lakini sijakombolewa, sijafunguliwa, sija sanda. Mimi ni mwenye wivu. Kuna watu wako ni wapendwa lakini wezi, wako kanisani, wako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wezi, lakini tuko nao katika nyumba la Bwana. Wameshaitwa nani wakaitika, vile Lazaro aliitika. Yesu mwenyewe ndiye alituita tukaokoka. Sio kwa ati tulikuwa wazuri, lakini sasa kuna ile hatua yetu, mimi kama Mwokozi, kama yule ambaye ameokoka, nichukue hatua ya kujifungua zile sanda. Kila mtu aliitwa na udhaifu wake, lakini sisi tujue udhaifu wetu, tufungue, tujitoe. Kuna watu ambao wadanganyifu na wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni aina ya sanda ya udanganyifu imekufunga kama mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tumeshaokoka. Yesu ametuita kama wanaye na tumekuja, tumeitika, lakini bado tumefungwa. Hatuwezi enda hatua. Hatua wokovu nimesema ni hatua, is a process. Kila siku ni process, ni process. Je, kuna wengine wanakuwa, kuna wapendwa nimeshajua waoga wanaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Hawaamini Mungu anaweza tena.
Naenda kwa mwombezi. Si kwa mwombezi, ni waganga. Kwa nini usiende kanisani, wako nyumbani? Unaenda kwa madhabahu na unajipeana mbele za Mungu. Wanasema kuna mwombezi yako mahali. Sio mwombezi, ni mganga. Hiyo ni kuabudu miungu mingine. Kuna watu, kuna wapendwa wanaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anasema ya kwamba ana wivu. Mungu ana wivu. Hiyo ni sanda ambayo imekufunga. Na Mungu ameshakuita akakupa uhai, akakuregeshea uhai wako. Tulikuwa tumehesabiwa wafu kabla Yesu hajakuja afe msalabani afufuke, tulikuwa tunahesabiwa kama mauti, kama maiti. Tulikuwa tumekufa kabisa. Lakini alipokuja tukahubiriwa habari njema, tukaipokea, tulipokea uzima, tukarejeshewa uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna watu ambao waamini Yesu anaweza tenda. Kuna watu wanaenda kwa waganga, na ni wapendwa, ni wandugu, ni wadada, wanaenda kwa waombezi. Unasema ni kwa waombezi. Hiyo ni sanda, hiyo ni sanda imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sanda imefanya nini? Imekufunga. Kuna wapendwa ambao wana kiburi, kiburi, proud. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilikuwa nafundisha watoto kuhusu Nebukadneza. Vile aliinuliwa na Mungu alipatwa na kiburi. Mungu anakubariki unapatwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ukisoma katika kitabu cha Danieli kifungu cha 4 unakuta Mungu ndio anapea mnyonge uwezo. Mungu alitupa uwezo wa kuitwa wana, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na akatubariki na njia zake. Lakini bila kuona yale Mungu pale amekutoa, unaona ni nguvu zako, unapatwa na kiburi. Kiburi. Unaanza kujipiga kifua, ni mimi, ni uwezo wangu, ni bidii yangu, ni nguvu zangu, ni hekima yangu, ni ujanja wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweza kukupokonya hicho. Hiyo ni aina ya sanda imekufunga. Vile alisusha huyo Nebukadneza, anaweza lisusha, anaweza kuzusha, akurudishe mahali pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma hiyo hadithi ya Nebukadneza utashangaa. Alitolewa ikulu akapelekwa wapi? Polini, akaishi na wanyama pori kwa sababu ya kujiinua, kuona ni uwezo wake, mamlaka yale alikuwa nayo, alibarikiwa na Mungu, naye akawa anajipiga kifua ni yeye. Lakini wakati huu mpaka wa leo, mtu akiwa, kuna wapendwa kwa kanisani wanajivunia yale wako nayo na sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ameamua kukutubariki, ni Mungu ameamua kutupa, ni Mungu ameamua kutuneemesha kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kile uko nacho usijivunie, useme ni uwezo wako, useme ni ujanja wako, usiseme ni nguvu zako, ni nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi, kiburi, hiyo ni sanda, bado unafungwa na hiyo. Hiyo itakufanya usiende hatua nyingi. Hiyo itakufanya usiende kumwishia Mungu kwa njia inayostahili. Kuna watu wengine wanakuwa na hasira, ni wapendwa, wanakuwa na hasira. Sijui kama kuna mtu ambaye kuona mtu ana hasira, akipatwa na hasira anatoa mishipa inatokea huku huku. Wengine wanatoa jasho ukimkosea kidogo, akipatwa na hasira. Na ni mpendwa, ni dada. Nasalimiana, Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu, tunasalimiana, Bwana asifiwe, lakini ana hasira za ajabu. Hiyo ni sanda. Kuna watoto, kuna mama akiamua kuchapa mtoto akimkosea, wanampiga mpaka anamuumiza. Na ni mpendwa, ni dada. Na yeye anatumia ile mstari ya Biblia anasema tumkanye mtoto. Tusiache kiboko. Lakini sasa anapita kiasi. Bwana Yesu asifiwe, sababu ya hasira. Hasira sio sehemu yetu, sio sehemu ya Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sanda ambayo inatufunga kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine ya kutosamehe, kuna ya kuwekea, kutosamehe. Kutosamehe. Kuna wapendwa ambao wasamehe. Hata ukikosewa na mtu, hata nikwambia nisamehe, mimi nisamehe tu, hataki kusamehe. Anakuwa na hasira ya kutosamehe, anakuwa na ghadhabu ya kutosamehe. Amekosewa tu na mtu, lakini hawezi msamehe. Na sisi tumesamehewa dhambi zetu. Kama Yesu ameamua kutuokoa, alibeba dhambi zetu, makosa yetu, akaenda nayo pale msalabani na akatusamehe makosa yetu, na akapata dhihaka, akadharauliwa, akatemewa mate. Ni kwa sababu ya msamaha wetu, ili tupate msamaha mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wapendwa tuko kanisani, lakini hatusameani. Mtu akikosana na ndugu yake, hata kama ni nyumbani, amsamehe. Itaendaje kweli? Na wewe umesamehewa dhambi. Tayari Yesu ameshakuita, njoo, akatupa uhai, lakini bado umefungwa na nini? Na kutosamehe. Umefungwa sana ya kutosamehe. Je, kama wewe usamehe, Mungu atakusamehe ukienda kutubu makosa yako? Akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kusema wale wengine, wanaitwa wasengenyaji. Meta watu asukani. Kuna watu wanasema wale wengine. Unajua kuna kusema watu mtu kwa uzuri na kuna wengine wanasema mtu kwa mabaya. Kuna watu wanapenda fulani yako hivi na hivi, na tuko nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nao katikati yetu, na yeye tayari ameshaitwa njoo. Yesu ameshasema njoo, toka kaburini, umeshafufuliwa na Yesu, njoo, lakini bado umefungwa sana na masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado umefungwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna wengine, kuna washarati kanisani. Kuna watu wanafanya usherati kanisani, wamama, wazee, vijana, na hiyo ni sanda. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwona akiinua mkono, unajua huwezi kutambua ni nani, au watu huwezi kutambua ni nani ambaye anabeba hiyo. Mtu anajijua, mtu ndio anajua sanda ambayo inamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ndio anajua. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu ambao wa ajabu kanisani na hataki kubadilika. Wacha tuone kwa nini hataki kubadilika. Kwa nini hatambui ama ako na sanda amefungwa? Kuna sababu. Sasa ndio hapo. Haya yote yanafanyika mtu bila kutaka. Hakuna mtu anataka abebe mzigo mbaya, sio ni kweli? Lakini kuna mambo mengi ambayo kuna kitu kingine ambacho kinafanya mtu asibadilike. Ukisoma mahala pengine, yule mtoto aliyofufuliwa na Yesu ya yule msichana aliambiwa apewe chakula. Akishafufuka aliambiwa apewe chakula ili apate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ashafufuliwa na Yesu, alimwita msichana mdogo, inuka, na akainuka. Alipoinuka, aliporejeshewa uhai, aliambiwa apewe chakula ili apate nguvu. Nasi kama Wakristo kuna kitu tunakosa baada ya kufufuliwa na Mungu. Tunakosa chakula cha kututia nguvu, cha kupata nguvu za kufungua nini ile sanda. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini sasa? Sisi Wakristo hatusomi maandiko. Maandiko ya Mungu ndiyo chakula inaweza kutia nguvu za kufungua nini ile sanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika maandiko ya Mungu kuna njia Ambao Mungu anatuelekeza kutoa ile shida tuko nayo ama kumaliza dhambi ambao tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia inabeba kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kusoma kila siku maandiko, utapata jambo la kukufungua kitu kimoja. Mungu ni mwaminifu. Na sisi kama Kristo hatusomi neno la Mungu, na ndio nguvu zetu. Kwa sababu neno la Mungu lasema hatutaishi kwa mkate peke yake, bali ni kwa neno toka katika kinywa cha Mungu. Je, tutajifungua sanda tukiwa hatuna nguvu? Tutajifungua sanda? Nitashinda dhambi bila kula chakula cha kiroho, nayo ni neno la Mungu. Bila kusoma maandiko hatuna nguvu. Bila kusoma maandiko ya Mungu hatuna uwezo, kwa sababu tunaandai na neno, tunaitisha kwa neno, tunaomba kwa neno, tunakomandi kwa neno. Je, bila neno tutaweza? Unatamani lakini hatuwezi. Kusoma maandiko itatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni kutoomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ombeni chochote na Baba wenu wa mbinguni atampa. Je, tunaomba inapostahili ili tupate kile tunahitaji mbele za Mungu? Ingine kutoomba, hatuombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ile chakula tunaomba ile hombi ya kawaida ya jioni, siku tukikula, siku tukitake breakfast basi. Lakini inabidi uende extra. Uende extra. Extra mile, uombe zaidi. Ili sasa wakati ya kuomba ndio unapokea kile cha Mungu. Kile Mungu amesema kulingana na maandiko anafuatilia na kuyatimiza. Je, wewe unasoma maandiko? Wewe unaomba? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile ya tatu. Nimesema kusoma maandiko, hiyo ndio inatutia nguvu cha kufungua sana. Ile ingine ni kuomba. Kuomba kunatutia nguvu ya kufungua ile sanda. Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu unamwambia Mungu nisamehe, nitie nguvu, nahitaji hii na hii na hii, nataka unifanyie hii. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda kwa kuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, utajuayo na una ufunuo? Hauna uwezi. Ile ingine ni Roho wa Mungu. Nataka bako tamani kujazwa na Roho wa Mungu akufunulie sanda inayokufunga. Bila Roho wa Mungu huwezi funuliwa. Utaona maisha ni kawaida, lakini Roho wa Mungu ndio anatufunulia yaliyofichika. Ukisoma katika Danieli, nilikuwa nafundisha watoto kuhusu umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Danieli alikuwa anajulikana, hata mfalme Nebukadneza na Belsasa walikuwa wanajua roho mzuri, roho wa Mungu ulikuwa ndani ya Danieli. Ndio alikuwa anatafsiri, sababu alikuwa anatafsiri ndoto za mfalme, anatafsiri maandiko ya mfalme. Lakini Danieli hajipigi kifua, alikuwa anasema ni Mungu anafunulia nini, na walikuwa wanajua, walikuwa na uhakika, wanajua ni roho wa Mungu ulio ndani ya nani? Ya Danieli. Nasi kama Wakristo inabidi tutamani kuwa na roho wa Mungu ili akufunulie mambo. Bila roho wa Mungu, bila roho wa Mungu huwezi jua kitu, huwezi funuliwa kitu. Hatuwezi jua kitu, tutakuwa gizani tu, kwa sababu roho wa Mungu ndio anatupa mwangaza, ndio anatuelekeza, ndio anatufunulia, ndio anatukanya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Mkristo hata kuomba hana, kusoma maandiko hana, atamani kujazwa na Roho wa Mungu. Je, ni mambo gani ambayo yatamfuata? Ni mengi. Atakuwa mbebaji mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Na shetani anajua kubebesha watu mzigo. Shetani kwa ni ndugu yako ama ni rafiki yako? Anajua kubebesha watu mzigo watoke katika njia za mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho wa Mungu huwezi kufunuliwa kitu. Roho wa Mungu ndio anatufunulia mambo ya kiungu. Anakuambia kama unatamka jambo ambalo stahili anakukanya, usitamke hiyo neno, sio yako. Usiende katika hiyo njia, usifanye hiyo. Akuwa ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ndio anatuongoza katika maisha tunayoishi kama Wakristo. Bila Roho wa Mungu hatuwezi, ndio nguvu zetu, hatuwezi kabisa. Utakuwa unang'ang'ana, unang'ang'ana, unakuta siwezi. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu anakufunulia, anakuchochea, anakutia nguvu, anakuambia tuendelee, twende maombi, soma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Anakutia kiu. Bwana Yesu asifiwe. Anakutia kiu. Mimi anashangaa na wapendwa, wanakuja saa 6 kasorobo kanisani. Watu walikuwa wameshaabudu kwa kusifu, wameshapeana hoja zao mbele za Mungu, wao wanakuja katika neno. Sawa, utapokea neno, lakini kuna sehemu muhimu ambayo imekupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ya kusifu na kuabudu, uwepo wa Mungu ukishuka ndio anatenda. Wakati wa kuabudu na kusifu, kwa sababu anashuka katikati ya uwepo wa sifa za watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama watamani kupata nguvu, jifundishe kuja uanze kupokea kile cha kwanza, kwa sababu ukijifundisha hiyo utakuwa unatoka ukiwa umepumzika mzigo. Hata singine hatuanga hatujui, lakini unajikuta uko free. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uwe huru, wataka ufunguliwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo, kila mtu anajua sanda ambayo inamfunga. Hakuna mtu ambaye hajui kile kinamfunga. Si ni kweli? Situmame.